Wakati mimi na wewe tukijivunia kuwa na afya njema na tukiendelea na shughuli zetu za kila siku za utafutaji, kuna baadhi ya watu wamezaliwa na matatizo mengi sana. Pembeni yangu hapa nipo na baba wa Ozil Bakari, mtoto mwenye umri wa miaka 4 ambaye amezaliwa bila kuwa na sehemu ya haja kubwa. Baada ya kuzaliwa na matatizo makubwa hayo, mtoto huyu anaishi na baba tu. Mama yake alimkimbia akiwa na umri wa mwaka mmoja tu. Tutazungumza na baba yake na atatueleza machache. Habari?
Safi sasa,
Salama, pole.
haina shida.
Hebu tuambie kidogo tu historia ya mtoto na tangu alipozaliwa na hapa alipofikia.
Mtoto alizaliwa Lindi mjini, lakini madokta kumwangalia vizuri, zeni akawepo ameenda kijijini. Baada ya siku 7 mtoto aliangaliwa, kumbe sehemu ya haja kubwa kujisaidia alikuwa hana. Zeni tukarudi mpaka Lindi. Lindi watu wakatuambia swala hili haliwezekani mpaka Muhimbili. Kweli wakapanda gari mpaka Muhimbili. Walipofika Muhimbili, yule mtoto alifanyiwa operation kwa katikati ya tumbo chini ya kitovu, akawepo amewekewa bomba la mpira la kujisaidia. Zeni walipokaturuhusu tukawepo tumerudi nyumbani. Siku ambazo zinaendelea tukawepo tunaenda mpaka leo hii mtoto bado hajafanywa matibabu yoyote kwa sasa. Anajisaidia chini ya kitovu. Na maana mazingira yangu mimi ni magumu kutokana naishi na mwenyewe, alafu na mimi nahitaji nifanye kazi. Lakini mtu wa kumwachia mtoto nikaenda kupambana nikapata riziki la kula, inapo sina kwa wakati huu, maana sasa hivi naye mtoto.
Okay. Na mama aliishi na mtoto kwa muda gani tangu alipozaliwa?
Mama aliishi na mtoto baada ya mwaka mmoja na nusu, Zena akamkimbia kabla muda wake kwa cha kunyonya bado ulipojafikia. Ina maana tukaepo tunamnyonyesha maziwa nini mpaka sasa hivi anafikia hivi alivyo.
Sababu za mama kumkimbia mtoto zilikuwa nini?
Sababu za mama kumkimbia mtoto kutokana na mazingira yake alivyomwangalia, na alipo anajisaidia saidia ovyo, na alipo mtoto hana raha ya kutembea naye, akaona aibu ndio akaamua kumkimbia.
Kiafya tukimwangalia mtoto tunaona yuko vizuri na anaendelea kucheza. Ni matibabu gani ambayo mtoto anahitaji kwa sasa?
Mahitaji anayohitaji mtoto kwa sasa hivi afanyiwe operesheni sehemu yake ya husika ili apate choo. Ina maana kwa sasa hivi ananyea pembeni. Ina maana ndio msaada wangu naotaka mimi kwa Watanzania.
Gharama za matibabu ni kama shilingi ngapi?
Gharama za matibabu kwa hospitali Muhimbili watuambia milioni 3 mtoto anaweza kufanya operesheni. Kama imezidi sijajua, na kama imepungua bado sijajua kwa sasa.
Kwa hiyo akipatikana mdhamini akampeleka moja kwa moja mtoto hospitalini utashukuru, au unataka pesa moja kwa moja?
Mimi sihitaji pesa, mimi nahitaji tu mtoto afanyiwe matibabu, zeni mimi nitashukuru Mungu. Yaani sihitaji hela, nahitaji mtoto tu. Kama kuna mtu akuniweza kunisaidia msaada huo, anisaidie, mimi nimpeleke mtoto hospitali afanyiwe huduma, zeni pale nitamshukuru Mwenyezi Mungu.